Leo ilikuwa ni siku ya bajeti na baadhi ya wajumbe wa baraza waliuliza kuhusiana na kuendeleza kilimo cha mkonge. Niliwapa salamu nzuri sana kwamba leo tumemaliza au tumeimarisha mahusiano kati yetu sisi na bodi ya mkonge ambayo yalikuwa yanalegalega kuhusiana na shamba la Kibaranga. Kwa tumekubaliana kimsingi na mtendaji mkuu wa bodi ya mkonge pamoja na halmashauri kwamba tunaenda kumaliza changamoto iliyokuwepo katika shamba la Kibaranga kwa kufuata kanuni, taratibu na sheria na miongozo iliyopo kuhusiana na lile shamba. Kwa hiyo takriban hekta 2300 zitasimamiwa na bodi ya mkonge na wanufaika ni wale waliokuwa wafanyakazi wa bodi ya mkonge na watalima mkonge, na hekta zingine zilizobaki zilishapewa na wanufaika kutoka Derema na baadhi yao wanalima mkonge, na pale kuna mkonge sio chini ya eka 200 na kuendelea. Lakini kuna wanufaika waliopisha bwawa la Misozwe, hawa nao watanufaika katika upimaji huu wa shamba la Kibaranga. Lakini kuna wale waliokuwa wanazunguka shamba la Kibaranga, maana yake ni kwamba hawa watasimamiwa moja kwa moja na halmashauri, na hapa ndipo palipokuwa na changamoto zaidi ya miaka mingi tu, halmashauri na bodi ya mkonge wakibishana, wakiwa na mitizamo tofauti kuhusiana na shamba la Kibaranga. Kwa hiyo sasa tumeamua ndani ya muda mfupi wa miezi 4-5 ambayo nimekuwa ofisini kama mkurugenzi mtendaji wa Muheza, kwanza salamu nzuri ama jambo jema ni kwamba tumeshatatua migogoro mingi zaidi ya 20, na leo huu ulikuwa ni mgogoro mwingine ambao siku zote umekuwa ni mgomo baridi ama mgogoro baridi. Sio kwamba tunatoleana macho hivi, lakini tulikuwa tuko katika mgogoro wa mgomo baridi kati ya bodi na halmashauri kuto kukubaliana jinsi gani ya kuendeleza shamba lile. Sasa leo tumefunga ukurasa huo. Kibaranga hekta 2300 zitakuwa chini ya mkonge zikisimamiwa na mtendaji mkuu wa mkonge kuhakikisha kwamba mkonge unalimwa pamoja na halmashauri, na maeneo mengine yaliyobaki moja kwa moja yatakuwa chini ya halmashauri. Sasa sisi halmashauri ya Muheza tumekuwa tukisema kwamba tuna magofu mengi. Kwa hiyo bajeti hii ilijikita sana kwenye kuondoa magofu au miradi ya siku nyingi ambayo haijakamilika. Lakini pia ilijikita kwenye vipaumbele vya sheria za bajeti na vya nchi kuhakikisha kwamba angalau kila kata inapata mradi mmoja ama mwingine. Lakini pia tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mbali na kuwa na bajeti ya halmashauri iliyopo na hata hii tunayoipanga leo, tumekuwa tukipokea fedha nyingi sana nje ya bajeti ambayo pia imekuwa ikipangiliwa vizuri kwenda kutatua kero za wananchi wa Muheza. Hivi ninavyozungumza tumepokea bilioni 1 na milioni 300 kwa ajili ya shule za sekondari, lakini mwezi uliopita tulipokea bilioni 3 ikiwemo bilioni 1 kwa ajili ya jengo la utawala. Halmashauri ya Muheza ilianzishwa mwaka 1674, jengo lako la utawala ni chakavu. Kwa hiyo kwa kupata fedha hizo tumefikisha jumla ya bilioni 2 ya jengo la utawala. Ni uhakika sasa kwamba jengo linaenda kuisha, lina bajeti ya bilioni 2 na milioni 777. Kwa hiyo fedha iliyobaki ni kidogo. Kwa hiyo tuna fedha ya kutosha kutekeleza miradi hiyo ya maendeleo. Ndio maana tunasema asante Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuijali Muheza.
Naitwa John Elia Mzalia, diwani wa kata ya Kwezitu. Kwa kweli mimi niseme kwamba kwa sasa kama tulivyokwisha kuona kwamba mgogoro huu umekwisha na wakulima watajikita sasa kwenye kilimo cha mkonge. Kama unavyojua kwamba mkonge ni zao mkakati. Kwa hiyo zao mkakati ambalo soko lake liko wazi, huduma zake zinaeleweka, na kwa sababu unajua hamwezi mkafanya shughuli za kimaendeleo kama wenyewe hampatani. Lakini kwa ajili ya mgogoro huu kumalizika, watu watakuwa na amani, watalima kwa viwango, watashirikiana, yani kila sekta itakwenda kwa wakati wake. Na naamini kabisa kwamba matarajio yetu ni kuwazidi hata wenzetu wa Korogwe, kwa sababu sisi tuna maeneo makubwa. Fikiria yale mashamba 6 yaliyofutiwa hati, Kama tutaingia shambani vizuri, naamini kabisa mkonge utatutoa katika wilaya yetu ya Muheza.
Yangu naitwa Mwanaisha Mwamsema Mudhihiri, ni diwani viti maalum wa tarafa ya Muheza, ni wilaya ya Muheza. Swala la mgogoro kuhusiana na swala zima la mkonge, tunashukuru mpaka sasa mwafaka umepatikana, tumekuwa tuko pamoja, mgogoro umekwisha. Kwa hiyo sasa ni wakati wa kuchapa kazi. Kama tunavyojua swala la mkonge, watu wa Muheza ni wakulima wa mkonge, ni wakulima wa korosho, ni wakulima wa machungwa. Yote hayo ni mazao yetu ambayo yanatupatia kipato katika halmashauri yetu ya wilaya ya Muheza.